KUWEKEZA sio lazima uwe tajiri.
Uwekezaji wa nje ni muhimu, lakini hakuna nchi inayojengwa na watu wa nje. Nchi inajengwa na wao wananchi wenyewe. Hiyo ni sehemu ya maneno ya hotuba ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2025 kutoka kwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji. Inawezekana ikawa huu ni msuli mkubwa aliyouweka katika wizara yake kuhakikisha kwamba Tanzania inajifungua na kuwa kitovu cha uwekezaji barani Afrika.
Majukumu ya TISEZA ni yale yale. One, kuhamasisha uwekezaji, investment promotion. This is going to be key. Hapa tulipo leo, I think that's the function you are going to be doing to promote investment for this country. Lakini tu kutoa elimu especially kwa Watanzania. Tutoe sana elimu ya uwekezaji kwa Watanzania. Na moja ya elimu ni kuambia Watanzania kwamba kuwekeza sio lazima uwe tajiri. Kamshahara kadogo nako kapata, kabiashara kadogo nako kapata, weka akiba na tumia akiba hiyo kuwekeza. Kwa Watanzania hili ni eneo ambalo TISEZA lazima tutoe elimu kwa Watanzania, kwa vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu, kwa kina mama na wote kabisa, watutoe elimu ya uwekezaji kwa wananchi wetu ili waweze kuwekeza na kuwaeleza waziwazi kwamba uwekezaji ni njia pekee ya kujenga uchumi. Msipowekeza maana yake uchumi unabaki pale ulipo. Ili uchumi ukue, lazima tufanye uwekezaji ili uweze kuendelea kuzalisha uchumi.
Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imetoa kipaumbele kikubwa kwa sekta ya viwanda kama sekta ya kimageuzi, na njia moja kuu ya kufanikisha hilo ni kupitia maeneo maalum ya kiuchumi. Kwa mujibu wake, tafiti katika mataifa mbalimbali zimeonyesha kuwa maeneo haya yamekuwa kichocheo kikuu cha ukuaji wa viwanda na uchumi. Uzinduzi huu wa leo unahusisha maeneo matano ya awali chini ya Mamlaka ya Uwekezaji ya Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania TISEZA, yakiwemo Nala, Kwala, Buzwagi, Bagamoyo, Eco Maritime City na upanuzi wa Benjamin William Mkapa SEZ.
Tumeona kwamba kuna mwamko mkubwa sana wa uwekezaji, hasa wale wanaotaka kuzalisha kwa ajili ya soko la ndani, na kama tunavyofahamu engine kubwa ya uchumi iko Dar es Salaam, lakini pia hata ya kuuza nje wanatumia bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya mauzo ya nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumeona maeneo ambayo yako karibu na hapa ni ya msingi zaidi. Kwa hiyo tumeanza na eneo la Bagamoyo, tumelipa kipaumbele, upanuzi wa eneo la Benjamin Mkapa pale Mabibo External kama eneo la pili, lakini eneo la Kwala na eneo lile Mheshimiwa Rais wiki chache amezindua eneo lile kama eneo la bandari kavu na eneo la viwanda pia. Kwa hilo ni eneo la tatu. Lakini Dodoma bila shaka, kwa sababu ni makao makuu, tuna hekta 600 pale za ardhi ambazo tunaona ni muhimu sana kwa ajili ya kuvutia uwekezaji kwenye makao makuu Dodoma. Lakini pia eneo la Buzwagi ambalo liko Kahama mkoani Shinyanga kwa ajili ya uwekezaji kwenye madini. Na kama unavyofahamu sekta ya madini inaongoza pia kwa mauzo nje ya nchi, na kama tukitaka tuikuze lazima viwanda vinavyohusu utoaji huduma na uzalishaji bidhaa zinazoendana na madini pia na wenyewe ufanyike pale. Hiyo ndio maana kwa nini haya maeneo matano tumeanza nayo. Yapo maeneo mengi nchi nzima tutaenda nayo kwenye awamu ya pili na ya tatu na ya nne, lakini kwa sasa tumeanza na haya ambayo tunajua kabisa yana uhitaji mkubwa na ni maeneo ambayo yanaweza kutuletea matokeo kwa haraka.
Hii leo tumeshuhudia maeneo matano ya kiuchumi ambayo yamezinduliwa, na hii ikiwa ni hatua ya awali tu, hatua moja wapo ya kuwapelekea wenye nchi ama wananchi wazao wa Tanzania kuweza kuwa na nguvu ya uwekezaji.